Mtu ambaye hawezi weka chakula kwa meza, bila shaka huwezi mwambia kwamba akanunue mask na avae. Kwa hivyo tukakaa kama serikali na tukasema kwamba ni muhimu kwamba kama serikali tuweze kuwawezesha wakazi wa Kilifi kupata maski hizi. Kwa hivyo tukasema kwamba tutagharimia kwa kiwango fulani, si wote ambao tutawapatia masks hizi za kutoka kwa serikali ya kaunti, lakini tutagharimia kwa kiwango fulani wakazi wa Kilifi ambao tutawapatia maski hizi pasipo malipo. Na tunaangazia hasa hizi sio surgical masks. Zile surgical masks ambazo tumezinunua kama serikali, zile tutaziacha kwa hospitali zetu na zitatumiwa na wahudumu katika idara ya afya. Lakini watu kama vijana wetu wa bodaboda ambao kila uchao wanatangamana na watu wengi, pia tumeweka katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kila mtu amepata barakoa hizi. Na pia kina mama sokoni. Mama sokoni anakutana na watu wengi kwa siku moja, maanake kila mtu aenda sokoni kununua bidhaa tofauti tofauti. Kwa hivyo pia wale ni watu ambao tunataka tuwapatie barakoa hizi. Na wengine ni wafanyikazi wa serikali, wote wa kitaifa na pia serikali ya kaunti hapa Kilifi. Manake wao kila uchao wanatangamana na wananchi ambao wanakuja kwa ofisi kutafuta huduma mbalimbali kwa ofisi. Kwa hivyo barakoa hizi, ile ya kwanza, ule mzigo wa kwanza utaenda kusaidia yale makundi ambayo nimeorodhesha, na bila shaka kadri tunavyoenda ndivyo tutapanua ile idadi ya watu ambao watafaidika na barakoa. Kwamba wakati umefika, jilinde mwenyewe. Usivae barakoa kwa sababu polisi iko karibu. Manake kuna vijana nimeona hata hivi nikitoka Kilifi nikija hapa, kuna vijana wamechukua barakoa wamefunga kwa shingo, amevaa kwa masikio lakini amevuta iko chini ya kidevu chake. Kuna wale wengine barakoa ameweka juu ya pikipiki, anangoja aone gari ya polisi ndo akimbie aivae. Ile ni makosa. Usihitaji polisi aje kusimamia ile ulinde maisha yako. Kuna polisi, hakuna polisi, hakikisha unajilinda. Manake hili si jinamizi ambalo linaletwa na polisi. Hatuhitaji tusimamiwe na mtu yoyote ili kujilinda sisi wenyewe. Haya ni maisha yetu, na maisha yetu kwa sasa iko mikononi mwetu kama Wakenya, iko mikononi mwetu kama wakazi wa Kilifi.